Na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Napenda kukukaribisha kwenye mafundisho online kwenye huduma yetu ya Family of Praying Women. Na siku ya leo tunapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuachilia neno lake ambalo tunaenda kulifundisha lenye kichwa kinachozungumza kwa habari ya vita malangoni. Kwa habari ya vita malangoni. Kabla ya kuanza kufundisha somo hili, ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo ametupatia siku ya leo, na kwa neema yake Mungu ameendelea kutuhudumia kwa namna ya ajabu sana katika huduma hii ya wanawake waombaji ambayo tunaachilia neno la Mungu kila wakati katika channel yetu ya YouTube. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, uliye mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni unayeishi na kumiliki, pokea sifa na shukurani Mungu wetu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako, nikimbariki mtumishi wako na mtoto wako anayenisikiliza na anayenitazama kupitia channel yetu ya Family of Praying Women. Ninakusihi Mungu uliye mtakatifu, Mungu wa miungu, muumba wa mbingu na nchi, ujidhihirishe na upate kuonekana Bwana, ukituongoza na kuachilia neno ambalo litawasaidia watoto wako katika kukua na katika kukujua wewe. Pokea sifa Mungu wetu, pokea kibali na mamlaka na enzi, kwa kuwa vyote vinastahili kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, usikie kuomba kwetu. Amen. Sasa nikukaribishe kwenye mafundisho ya neno la Mungu, na tuna kichwa kinachosema vita malangoni. Vita malangoni. Na kabla ya kusoma neno, nitatamani kuzungumza kidogo tu kwa habari ya namna gani mtu anaweza kupita kwenye vita ya malango. Lakini kabla ya kuzungumza vizuri kwa habari ya vita ya malango, labda ningezungumza nini maana ya malango. Katika tafsiri tu ya kawaida, malango ni mahali ambako kitu kinapita kuelekea katika eneo jingine. It's the gate where something can pass through kwenda katika destination nyingine. Kwa hiyo ni mahali ambako kitu kipya kinaweza kuzaliwa, au ni mahali ambako watu wanapita kwenda kwenye ng'ambo ya hatua nyingine ya mahali pengine. Unaweza kuchukulia mfano tu wa malango ya nyumba yako. Watu wana malango kwenye mageti makubwa ya familia zao, watu wana malango ya taasisi zao na malango mbalimbali ambayo unaweza kuyasikia. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya vita malangoni, hapa tunasimamia kitu ambacho ni ile nguvu inayopingana na jambo fulani lizaliwe au lipite kwenye hilo lango kuelekea mahali fulani. Na hiyo ndio inaita vita malangoni, kwamba kuna nguvu inaweza kusimama kwenye lango, inaweza kusimama kwenye lango la familia, inaweza kusimama kwenye lango la taifa, inaweza kusimama kwenye lango la uchumi wa mtu, lakini pia inaweza kusimama kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, ambayo inalenga kuzuia jambo fulani lisitokee katika lile eneo au jambo fulani lisizaliwe katika lile eneo. Na hiyo vita ni ngumu sana, na wakati mwingine watu wengine wanakuwa hawaelewi wapambana vita hiyo kwa namna gani. Lakini natamani tu nikufundishe na kukupitisha nikisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 7 na ule mstari wa 8. Waamuzi sura ile ya 5 mstari ule wa 7 na ule mstari wa 8 anasema hivi: maliwali walikoma katika Israeli, walikoma hata mimi Debora nilipoinuka. Nilipoinuka mimi mama katika Israeli, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 na ule mstari wa 7 inasema hivi. Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 7 inasema, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Jambo gani ambalo nataka kulizungumza hapa?
Ni kwamba wakati Israeli inampata nabii mwanamke kwa mara ya kwanza, Nabii Debora, wakati ambako anawekwa na Mungu kwa ajili ya kuwa nabii wa lile taifa, Biblia inasema kwamba walichagua miungu. Taifa la Israeli lilichagua miungu, anasema, na hapo ndipo kulipo kuwepo na vita malangoni. Ina maana kwamba nchi ya Israeli haikuzoea kuongozwa na mwanamke kama nabii, kama mwamuzi katika kipindi kile. Lakini Mungu alipohitaji kuzalisha kiongozi mwingine, kumsimamisha nabii mwingine katika malango ya Israeli, Biblia inasema kwamba ndipo vita malangoni iliposimama. Nataka nikwambie ni kwamba kitu kinapotaka kuzaliwa katika eneo, hakipigi tu kile kitu ambacho kinakuwepo. No, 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 no. Kinachotafutwa ni kuzuia lile jambo ambalo linatakiwa kuzaliwa katika lile eneo lisitokee. Na ndio maana hapa anasema Debora kwamba kulionekana, kulitokea vita malangoni. Anasema, je, ilionekana ngao au mkuki? Anasema katika watu 40,000 wa Israeli hapakuonekana yeyote ambaye aliweza kusimama kwa ajili ya kumsaidia Debora au kwa ajili ya kuzuia ile vita ili Debora aendelee kusimama. Na mara nyingi katika maisha yetu unaweza kuona vitu havisogei, kumbe kuna vita ambayo inaachiliwa kwenye lile lango linazuia jambo fulani lisitokee kwenye maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukakuta kwenye familia watu wamekuwa wakifa na ugonjwa wa aina moja, labda watu wanakufa na ugonjwa wa kansa au wanakufa na ugonjwa wa HIV. Watu wengi sana katika familia, kila anayedondoka utasikia huyu alikuwa na HIV, unasikia alikuwa na kansa. Sasa haiwezi kuwa rahisi sana uweze kusurvive kwenye lile eneo mpaka uamue kufanya maombi au uamue kuingia kwenye vita ya malango ya familia, kupiga na kuzuia ile vita ya ugonjwa wa HIV au ugonjwa wa kansa au mauti ya ajali isitokee. Maana yake utakapokuwa umezaliwa katika lile eneo, ili uweze kuanzisha kitu kipya, uweze kuanzisha uzima kwenye lile eneo, ni lazima uingie kwenye vita. Utakapoona watu kwa mfano wanakufa the age of below 50, kuna watu wanakufa kwenye age of below 50 kwenye familia, na wewe utakapoona umeanza 51, maana yake kuna kitu kinazaliwa kwenye hiyo familia. Kama unataka kufanyika kuwa ni lango la kuleta tena miaka zaidi ya 50, utegemee vita. Maana yake ile vita itasimama, mizimu itasimama kudai kwamba kwenye hii familia hatuvukaki miaka 50, kwamba kwenye hii familia lazima mtu wa kansa adondoke, kwamba kwenye hii familia lazima ajali tokee. Kwa hiyo ili uweze kuvuka hapo, ni lazima uingie kwenye maombi ya vita ya kuzuia kinachozuia malango yenu, ya kuzuia kile ambacho kinasababisha yale malango ya familia yenu yanawatesa kwa namna ile. Kuna familia nyingi na kuna watu wengi ambao kwenye familia zao hawajawahi kumiliki uchumi. Yaani kwao kumiliki uchumi ni hadithi, ni umaskini unaoeleweka, kuanzia kwa babu kwenda kwa bibi kwenda kwa mashangazi, ni umaskini. Kwa hiyo siku utakapoona kwamba wewe umeanza kupata hela kwenye hiyo familia, ni lazima vita ya malango inuke, lazima mizimu idai kwamba hii ni familia ya kimaskini. Kwa hiyo lazima uingie kwenye maombi, sio ya kuombea uchumi wako tu, lakini kupingana na ile nguvu ya kwenye malango inayozuia mtu mwenye uchumi asitokee. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatoka kwenye familia. Kuna principles nyingi ambazo zipo kwenye familia, mizimu imeshikilia, imeamuria maisha yao. Kwa hiyo ili uweze kuchomoka pale, kwa mfano ni mlango wa elimu. Kuna mahali ambako watu hawazidigi digrii ya kwanza.
Hauwezi kuwa na digrii ya pili, hauwezi kuwa na digrii ya tatu. Utakapoona umeanza tu digrii ya kwanza alafu unaanza kuona vita, kinachofuata hapo sio kuombea masomo yako. No, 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 no. Ni kuombea mlango wa elimu kwenye familia yenu na kupambana na hiyo vita kwenye malango inayozuia elimu isitokee, na kumwambia Bwana, ni haki yangu, ni haki yangu, ni lazima nipite, ni lazima nivuke, ni lazima nipate, I have to achieve. Kwa nini? Kwa sababu ile ni vita kwenye malango. Na hapa Debora anasema Mungu amemsimamisha awe nabii, Mungu amemweka awe mwamuzi katika nchi ya Israeli. Alafu vita inanyanyuka, watu wanashikilia miungu, watu wanapambana. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu kama Debora, mwanamke hajawahi kutawala katika Israeli. Nakumbuka wakati ule wanaume tu walikuwa wanatawala, lakini Mungu anaweka paradigm shift, anaweka kitu kingine, anasema from this generation atasimama Debora. Lakini Debora anasema ndiko vita malangoni ikatokea. Kwa hiyo it is not very easy kuona vitu vinatokea vyepesi tu kwenye maisha yako. Utakapoona kuna vitu vinakuwa na ugumu, fanya utafiti, angalia kwenye familia kumekaaje. Wakati mwingine sio kuomba tu, lazima uombe kwa roho na uombe kwa akili. Huo umefanya utafiti, umeelewa kwamba hii vita inatafuta kuzuia nini, hii vita inatafuta kupiga kitu gani. Hiyo itakusaidia. Na ndio maana wakati Mungu anahitaji kukomboa taifa la Israeli kutoka katika nchi ya Misri na kulipeleka kwenye nchi ya ahadi, vita ilifanyika malangoni. Unaelewa vizuri? Sikiliza, Mungu aliwaambia hivi wana wa Israeli ya kwamba mtachinja mwana-kondoo na ile damu mtakayoichinja, itakayomwagika, mtaipaka kwenye miimo ya milango yenu. Maana yake nini? Anaweka ulinzi wa kuzalisha kitu kipya kutoka kwenye malango ya nyumba zao. Na Biblia inasema kwamba ilipofika wakati malaika anakuja kuwaamuru wana wa Israeli watoke kwenye nchi ya Misri na kwenda kwenye nchi nyingine, wale waliokuwa hawajaweka ile damu, hawajaweka kwenye miimo ya milango yao, vita ilitokea pale. Kila mzaliwa wa kwanza kwa ile nyumba aliuawa. Ni vita malangoni, ni kitu kipya kinazaliwa. Mungu anasema hii damu ni lazima ikupiganie. Ikawapigania wale waliokuwa wameweka ile damu kwenye miimo ya milango. Vita ile ya mauti haikupita ndani yao, wala hawakuexperience ile mauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipambana na adui kwenye malango, na Mungu akaruhusu kitu kizaliwe kipya. Nchi yote ya Israeli ikaelewa kwamba yule aliyekuwa mtumwa leo yuko huru, yule aliyekuwa anatumikishwa Mungu amekuja kumwokoa. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, kuna watu wengi wanatumikishwa, wapo chini ya vifungo. Shida sio wao, shida sio elimu zao, shida sio uelewa wao, shida ni malango yao yameweka vita. Kwa hiyo ni jambo la yeye kuamua kufanya maombi ya vita kwenye malango. You have to fight the war of the gates. Na ndo maana Yesu alimwambiaje Petro? Akasema, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitakushinda. Ina maana kwamba kuna wakati mizimu inashikilia maisha yetu, kuna wakati mizimu inatuamlia maisha, kuna wakati mizimu inatuamlia uchumi, kuna wakati mizimu inatuamlia afya, kuna wakati mizimu inatuamlia namna ya kuonekana. Sio Mungu anaamua. Jambo la kufanya unapofanya kuamua kwamba mimi nampokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, unapoamua kuokoka, ni lazima kwenda kwenye malango ya familia na kukataa zile hali zinazotesa zile nyumba. Hapo sio unaombea uchumi wa familia. No, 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 no. Ni kwenda kuambia malango ya familia that from today ninatamka hakuna uchumi wa mtu ashikiliwa kwenye haya malango. Ni kuutamkia uchumi wa familia. Kuna watu wana familia ambao mabinti wanaozaliwa kwenye hizo familia ni lazima wazalie nyumbani kabla ya kuolewa. Unajiuliza, mtu mwingine ni Mkristo mzuri, tena binti amelelewa vizuri kwa maadili mazuri, lakini anapofika kwenye age ya kuja kuolewa ni lazima kwanza apewe mimba. Ni lazima kwanza apewe mimba.
Sasa hapo wakati mwingine tunapambana na yule binti, kumbe kuna malango yanamamlia, kuna mizimu inamamlia kwamba lazima ile sadaka ya kutolewa bikira bila kuolewa, ile damu imwagike, ile mizimu ifanikiwe na mtoto azaliwe, ni lazima. Kwa hiyo vitu vingine unahitaji kuomba kwa roho na kwa akili, unahitaji kujua Mungu anakufundisha nini. Ni lazima kupambana, na ndio maana katika kitabu cha Zaburi anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ina maana kwamba tunapompokea Bwana Yesu kwenye maisha yetu, Bwana akawa mwokozi wa maisha yetu, ni lazima, ni lazima, ni lazima tumruhusu Yesu aingie kwenye malango ya nyumba zetu. Na atakapoingia, Biblia inasema mfalme wa utukufu, ili nguvu za kifalme, utukufu wa kifalme uzaliwe kwenye maisha yetu. Na hapo kuna vitu vingi vitabadilika, na hapo kuna mambo mengi yatabadilika. Sikiliza, wakati wa Agano la Kale ilitumika damu kwenye miisho, kwenye miimo ya milango yao, lakini leo tunayo damu ya Yesu aliyetufia msalabani. Ni lazima tuiamuru kwenye malango ya familia, ni lazima tuiamuru kwenye malango ya kampuni, ni lazima tuiamuru kwenye malango ya uchumi, ni lazima tuiamuru kwenye malango ya elimu, mpaka jambo litokee. Nami nasema kukuombea kwa Bwana. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, akupe neema ya kuelewa na kusonga mbele. Mungu akupe neema ya kuvuka hapo. Sio kila jambo unaloliona ni la kawaida, lingine tunaamriwaga tu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoona umemjua Yesu, unapoona umempokea Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakikisha kwa bidii unamsimamisha Kristo kama mfalme wa utukufu kwenye malango, sio ya kwako tu, lakini hata malango ya walioko nyuma yao. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu Kristo amefanyika kuwa lango la sisi kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kwa njia ya Yesu tunapata lango la kuingia kwenye uzima. Kwa njia ya Yesu tunamfanya kuwa ni lango la kutuondolea kila aina ya maamuzi tunayoamliwa na nguvu za giza na kila aina ya uharibifu. Nami kwa mamlaka ya kichungaji na kikuhani ninakutamkia kwa Bwana, Bwana akakufungulia malango yako, Bwana akakusaidie, Bwana akakushindie vita kwenye malango yako ya kiuchumi, kwenye malango yako ya kiafya, kwenye malango yako ya uzao, kwenye malango yako ya kazi, kwenye malango yako ya ajira. Bwana akakufungulie katika jina la Yesu. Nakutakia baraka za Mungu, nakutakia moyo wa ibada, nakutakia kuomba kwa roho na kwa akili, ukijua kwamba utakapoomba kwa roho na kwa akili, kwa kufanya utafiti na kuelewa vitu gani vinazuia, itakusaidia wewe kusonga mbele vizuri, itakusaidia wewe kuelewa wapi unaelekea, na Mungu atakusaidia na Mungu atakuimarisha. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, unayeishi na kumiliki, ambaye umetamalaki katika uso wa dunia na hata huko juu mbinguni, wewe ambaye umetufia msalabani, umefanyika kuwa lango zuri la wokovu, tunajiweka wakfu tena, e Bwana, nikimwombea mtumishi wako ananisikiliza wakati huu katika channel yetu ya YouTube, e Bwana, na huyu anayenitazama, ninamwombea neema yako na uweza wako wa kimbingu, ukamvushe mtoto wako katika malango, katika vita ya malango anayopitia. Bwana akubariki, akulinde na kuangazia uso wake, akufadhili na kuinulia uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu kila wakati, tunaendelea kuachilia vipindi ambavyo tunaviachilia kila wakati kwenye channel yetu, na Mungu akubariki sana. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.